Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni ripoti kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo leo Disemba 3 mwaka 2021 mahakama hii imeridhia ombi la mawakili wa mwandishi wa habari Saed Kubenea la kuondoa maombi mahakamani hapo ya kuwashtaki ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kutokana na jina la mshtakiwa Paul Makonda kukosewa, ambapo lilisomeka Christian Paul Makonda badala ya Paul Christian Makonda, huku jina la mleta maombi likikosewa na kuandikwa Daed Kubenea badala ya Saed Kubenea. Hatua hiyo imejiri mahakamani hapa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Aaron Lyamuya, ambapo upande wa mleta maombi Saed Kubenea ukiwakilishwa na wakili wake Hekima Mwasipu wamedai kuwa umefikia hatua hiyo kutokana na kasoro mbalimbali zilizojitokeza katika maombi hayo, na pia wanakusudia kuongeza mashtaka ambayo awali hayakuwepo kwenye maombi.
Upande wa DCI au mkurugenzi wa makosa ya jinai, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ameshindwa kuchukua hatua za kuweza kumshtaki mtu anaitwa Paul Christian Makonda kwa lile tukio alilofanya wakati akiwa madarakani la kuvamia studio za Clouds. Sasa almost hizi kama ni miaka 4 hivi. Kwa mteja wangu akaona kwamba kuna uzembe hapa katikati. Mkurugenzi wa mashtaka, mkurugenzi wa makosa ya jinai, mpelelezi wa makosa ya jinai ameshindwa kuchukua hizo hatua. Kwa akaamua kuleta maombi mahakamani kama hatua ya kwanza, kama sheria inavyosema, aweze kuruhusiwa kumshtaki yeye kama yeye. Kwa hiyo maombi hayo yalitajwa leo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kinondoni Mheshimiwa Lyamuya, na baada ya kufaili maombi haya tuliona kwamba kuna umuhimu vile vile wa kuweza kuyaboresha zaidi baada ya kupata maoni ya watu wadau wengi. Kwa hiyo tumeomba kuyaondoa maoni haya baada ya kujiridhisha kwamba yanahitaji maboresho makubwa, tumeweza kuyaondoa ili kuweza kuyaleta tena upya na kesi iweze kuendelea.
Baada ya maombi hayo, wakili wa serikali Dais Makakala amekubaliana na ombi la mawakili wa Kubenea bila pingamizi. Hata hivyo, mawakili wa Kubenea tayari wamewasilisha maombi mengine ambayo yamefanyiwa marekebisho ambayo awali yalikuwa na mapungufu. Kinachosubiriwa sasa ni mahakama kupanga tarehe ya kusikiliza kesi hiyo pamoja na kuweka wazi namba ya kesi na aina ya mashtaka ambayo wanashtakiwa nayo. Kutokea hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni, mimi ni Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media.